Na mtazamaji wangu, kwa taarifa nyingine ni kwamba mtoto mchanga ameokolewa kutoka katika choo cha shimo katika zahanati ya Bahai, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Mtoto huyo alitumbukia chooni kwa bahati mbaya pale ambapo mamake ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 alipokuwa anaenda haja na mtoto akazaliwa pasi na hiari. Nuru Abdulaziz anaarifu.
Wakazi walilazimika kuchimba shimo hili ili kumwokoa mtoto mchanga ambaye utata umezunguka mazingira yaliyopelekea kujikuta katika shimo la choo. Baadhi wanadai mama mjamzito alijifungua na kumtupa mtoto shimoni, huku wengine wakisema mtoto alitoka bila mama kutarajia akiwa chooni. Mamake ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 alikuwa akitibiwa katika zahanati ya Bahai eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma. Hakuitisha msaada baada ya mtoto kutoka na kutumbukia chooni.
Wakati daktari alikuwa anahudumia watu wengine, akaomba kwenda haja. Hakuenda, akaambia daktari, labda nimekuwa kwa choo na bahati mbaya nikajifungua mtoto akaanguka kwa choo.
Baada ya tukio hilo, msichana huyo anadaiwa kurudi katika wadi na kujilaza kitandani.
Baada ya 2 hours ndio mgonjwa mwingine akakuja. Wakati wamemtuma mtoto wa huyo mgonjwa aende wachukue stool wapime waangalie shida nini, ndio wanadiscover kuna mtoto analia kwa choo.
Na ndipo shughuli ya kumwokoa mtoto huyo ilipoanza.
Tumeng'ang'ana huo usiku wote mpaka saa 6 usiku tukatoa mtoto msichana.
Baada ya kuokolewa, mama na mtoto walipelekwa hadi katika hospitali kuu ya Kimilili.
The baby was soiled with the stool. Maggots were everywhere in the eyes, nose na hata macho. Macho moja ya right ilikuwa wounded.
Kama county government wakijenga choo kwa hospitali waweke choo za kuflash ama watengeneze choo ambazo naweka nyuma shima ambalo linasaidia watu kuingia.
Nuru Abdulaziz, NTV.
Angalau mama amebahatika kumpakata malaika wake.